Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Wazee wangu, mashehe zangu, ndugu zangu, hali ya hewa kidogo inatufanya twende haraka haraka, lakini kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuja kwa ajili ya kushiriki jambo hili kubwa. Mwaka jana tulikuwepo hapa na bahati mzuri wakati ule tulikuwa na shehe wetu wa wilaya, wakati ule Sheikh Talha alizungumza hapa, lakini mwaka huu kwenye jambo hili hatunaye. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawirishe kaburi lake na amjalie kuwa katika pepo ya Firdausi pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili mbali na kufanywa na kifamilia, lakini linaendelea kutufanya kuwa wamoja na kushikamana. Sisi tumetoka Shinyanga, mimi na Maalim Zaidi, huwa inapanda baadaye hii. Haya, tumetoka Shinyanga, lakini wako ambao wametoka Mwanza, wapo waliotoka Dar es Salaam, lakini ni kwa sababu ya yale mahusiano tulionayo. Ndio bwana, mimi pamoja na kwamba ni mtoto wa majengo, lakini zaidi ni haya tu mahusiano yetu yanayotukutanisha. Naomba muendelee kutuombea, tuendelee kuishi hivi tunavyoonekana. Ujiji kuna huo utaratibu wa sisi wako Abdul Muhsini, kuna hao wa Ibrahimia, kuna wa Hasania, lakini kwa mahusiano unaona tuko pamoja. Nafikiri naeleweka. Maanake likilia Mwanza limelia Shinyanga, likilia Shinyanga limelia Mwanza. Naamini uwepo wetu huu katika sura hii na huku panatulia pia. Kama itasikika kule hatuelewani, ni kelele, ni vurugu, hata huku pia kuna uwezekano kukawa hakujawa na utulivu. Kwa hiyo ni kuombeni muendelee kutuombea ili tuendelee kushirikiana katika haya, na hii pia itakuwa ni mfano mzuri na kwa wengine. Nasaha zangu niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya ulimwengu huu kuwa na kanuni, na ziko kanuni au sheria mbalimbali, lakini katika uumbaji wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu, na sisi tukawa tunatakiwa tushike zile sababu, lakini tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-akhdhu bil asbabi watawakkul ala Allah. Tushike sababu, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kuziwezesha hizo sababu kufanya kazi. Nje ya kanuni na sababu ni muujiza. Maanake muujiza ni jambo linalofanyika nje ya kawaida, nje ya utaratibu. In kana Allahu qad shafa Ayyuba biduni tabibin fahadha la yani alla nadhhabu ila al-atibba. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimponya Nabii Ayubu bila kwenda kwa daktari, haimaanishi kwamba sasa huo ndio utaratibu wa kawaida kwamba sisi tukiugua tusiwaone madokta. Kwa kigezo tu kwamba na mimi nitakaa ndani nitaomba dua. Pamoja na kuomba dua, lakini lazima uwepo ule utaratibu wa kutafuta matibabu kutoka kwa wataalamu wenyewe. Hiyo ndiyo kanuni. Utakapoonana na daktari ukapewa vidonge, sasa umechukua sababu, lakini utamtegemea Mwenyezi Mungu kukuponya kwa sababu yeye ndiyo Ashafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alimruzuku Maryam mama yake Nabii Isa kupata mtoto bila baba, haimaanishi sasa huo ndio utaratibu kwamba kila mtu anaweza akazaa bila kuwa na mke au bila kuwa na mume. Kwa kuwa lilikuwa tu ni jambo lisilokuwa la kawaida, limeenda kinyume na kanuni na sheria. Na ndio maana wanasema yuko mtu, ilikuwa mchumba wake anaitwa Yusuf. Baada ya Maryam kuja na mtoto, kukawa na mshtuko kidogo, maswali yakawa mengi mno. Mmoja katika watu waliokuwa na maswali ni huyu Yusufu, anamuuliza Maryam, inna fi nafsi shay'a. Maryam, pamoja na yote lakini bado nina kitu mie moyoni. Maryam anamwambia, niambie.
Akasema hivi, ayambutu zar'u biduni ma, mmea unaweza ukaupanda hivi. Ndio hizo kanuni zenyewe, kwamba inyeshe mvua mimea ipate uhai na ardhi yenyewe. Kuna uwezekano gani wa kupatikana mmea bila maji? Mariamu akamuuliza, mani alladhi khalaqa zar'a, nani aliyeumba huo mmea? Mani alladhi khalaqa alma, nani aliyeyaumba hayo maji? Jawabu ni kwamba aliyeumba mmea ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeumba maji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mariamu akamwambia, inna alladhi khalaqa alzar'a wal ma qadirun ala an yakhluqa az-zar'a biduni ma. Sema kama aliyeumba mbegu, aliyeumba mimea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunakubaliana aliyeyaumba maji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna shaka huyo aliyeyafanya haya mawili kuwepo anao uwezo wa kulifanya moja kuwepo bila jingine. Ana uwezo wa kufanya mmea kuwepo bila maji, kama yeye ndiye aliyeufanya mmea uwepo na hayo maji. Si tuko pamoja? Kanuni. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Ibrahimu katika moto, walipomtupa washirikina katika ule moto, akamwambia qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Haimaanishi sasa moto ni sehemu salama, kwa kuwa Ibrahimu alisalimika kwenye moto. Ndivyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Nabii Yunus kumezwa na samaki na hatimaye akatemwa mchangani, fala yani anna butuna alhitani amakinun amina, haimaanishi sasa kwamba matumbo ya samaki ni sehemu salama, kwa sababu Nabii Yunus alikaa karibu siku 3, kwamba na wewe ukadhani unaweza ukasurvive humo bila samaki kufanya kazi yake. Hizi ni kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau istaghna ahadun anil akhdhi bil asbabi lakana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aghna nnasi biha. Kama ingekuwa kuna mtu ambaye hahitaji kutumia sababu, hana sababu ya kuzitumia sababu kwa nafasi yake, kwa uwezo wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtume wetu angekuwa hahitaji kabisa. Lakini alipokuwa anahama kutoka Maka kwenda Madina, alifanya mambo karibu manne. Kwanza, ittakhadha lahu rafiqa, alitafuta mtu wa kurafikiana naye, wa kwenda naye katika ile safari, wawili wale. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi, aliyeamini kwamba huyu ni rafiki mwema, hawezi kumuuza. Unaweza kuwa umechagua rafiki, lakini ni rafiki atakayepokea vipande vya dhahabu kukuuza, kama Yuda. Rafiki lazima uhakikishe unatafuta rafiki, rafiki aliyekuwa mwema. Fala yakun kalbun afqaha minna fi ikhtiyari suhba. Mbwa wa Kahfi anaweza kuwa ana akili zaidi ya sisi wengi leo, kwa sababu alitafuta rafiki wazuri wa kwenda nao. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Mbwa yule akaona hawa ndio rafiki zangu, akawafata, wakenda nao pamoja. Sasa na wewe unaweza ukawa na rafiki, lakini kama hutokuwa makini katika kuchagua, akawa si rafiki mwema. Kwa Mtume alikuwa na rafiki yake kwanza, akaamini huyu tutashirikiana njia. Mtume sallallahu alayhi wasallama ittakhadha lahu dalila, alitafuta mtaalamu wa njia za pembeni, kwa sababu aliamini hii njia ya kutoka Maka moja kwa moja wataijua, watanifuatilia na itakuwa rahisi kunipata. Njia za pembeni ama chocho, Mtume hakuwa na utaalamu nazo, akatafuta mtaalamu. Ittakhadha inal akhdhu bil asbab. Vinginevyo angeweza kusema mimi nabii nitapokea wahai, siwezi kupotea njia. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye vita alivaa deraya, vazi maalum linaloweza kumkinga na silaha. Angesema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Kipenzi chake, sina haja. Yasini inatosha. Wapemba wanasema Yasini kinga, lakini na mbio uwe nazo. Sawa sawa. Kwa hiyo ninachokizungumza mimi hapa ni kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiwekea utaratibu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anatuwekea huo utaratibu kwamba pamoja na kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ngao ni lazima. Ittakhadha nini bil asbab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua sababu. Kwa hiyo maisha yetu haya tunayoishi, riziki Allah alikwisha kadiria, lakini katika kuikadiria hiyo riziki, jana msikitini pale wakati wa sala ya Ijumaa nilitoa kisa cha Mariam kidogo. Mariam, kwa kumalizia, nazicheki dakika hapa Sheikh. Kwa kumalizia, Mariam baada ya kujifungua, muda mfupi baada ya kujifungua, kasikia njaa na akawa na uchovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika wakamwambia, wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban jamia, shika hilo shina la mtende, tikisa Mariamu, litakuangushia tende nzuri, tende mbivu. Swali sasa, na jana niliuliza hili swali msikitini, mwanamme
Ilikuwa kwa mzee Bitebu pale, kwa mzee Hamza.
jana msikitini Sheikh, mimi sijazeeka. Mariamu alishike shina la mtende, alitikise, limteremshie tende. Mariamu huyu mwanamke ana muda mfupi baada ya kujifungua, mwili haujarejesha nguvu zake za kawaida. Kaka yetu hapa Selemani, yeye mwili wake mkubwa, anaweza akautikisa mtende na tende zikaanguka. Eti Chemlekwa, wewe unaweza? Kama mwanaume huyu wa miraba minne hana uwezo huo wa kulitikisa shina la mtende likateremsha tende, kwa huyu mwanamke ambaye amejifungua na hana nguvu anawezaje? Ni Mwenyezi Mungu tu alitaka kumuonyesha hiyo iwe ni sababu. Riziki yako ipo, fanya sababu. Kila kilichokuwa chako kitakuwa chako. Ridhika na kile alichokigawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema hina waza Allahu al-arzaqa lam yarda insanu birizqi. Mwenyezi Mungu alipogawa riziki, mwanadamu hakuridhika na riziki. Wa hina waza al-uqula radhiya kullu insani biaqli. Ila Mwenyezi Mungu tu alipogawa akili, kila mtu akaridhika na akili yake. Kwenye riziki watu hawaridhiki, mzee wa kazi. Baharesa mpaka leo anatafuta hela. Lakini wewe huwezi kuridhika, umeridhika na akili yako, si ndivyo bwana? Ugomvi mtu akwambie bwana wewe punguani nini? Sasa nachotaka kusema hapa katika ule utaratibu hata wa riziki, ridhika na kile alichokugawia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan tanala siwahu, hutopata kile ambacho sio chako, sio chako, si ndio bwana? Walau kanat hayatuka kulluha sibaka, hata kama maisha yako yote itakuwa ni kushindana na watu kwa ajili ya riziki, kwa ajili ya kila kitu, utapata kilichokuwa chako. Kisichokuwa chako huwezi kukipata. Na hiyo ndio kanuni. Furahi kwa mafanikio ya mwenzako kama vile hayo ni kama vile mafanikio yako, kwa sababu hata ukichukia haiwezi kuwa yako. Mie nikimchukia mnene, chuki yangu haiwezi kunifanya kuwa mnene na wembamba wangu. Ridhika na kile alichokugawia Mwenyezi Mungu, mpigie makofi aliyeshinda na chukulia kama ule ushindi ni wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuhu. Ahsanta, ahsanta Sheikh Msafiri Kitumbo, barakallahu fik. Kwa kweli tunashukuru sana shekhe wetu kwa kutupa mawaidha mazuri ambayo kila mtu ameyaelewa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu ili tuweze kufaidika na wewe. Lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ambayo tumesikiliza tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo ametuambia. Kipengele kinachofuata itakuwa ni neno.